Wakati jeshi la polisi Dar es Salaam likiendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali kutokana na matukio ambayo yameripotiwa hivi karibuni kuibuka kwa makundi ya watu vijana maarufu kama panya road ambao wamekuwa wakiweka utaratibu wa kuvunja nyumba za watu nyakati za usiku na kuiba vitu vilivyomo ndani. Shirikisho la Umoja wa Wamachinga nchini Tanzania SHIUMA limetoa pongezi kwa jeshi la polisi nchini kwa kuimarisha ulinzi na usalama na kuwazuia vijana hawa ambao wamekuwa wakifanya matukio haya maarufu kama panya road. Lakini vijana pia wamepewa wito kujitokeza katika maeneo mbalimbali kujifunza fursa za kufanya biashara, lakini na kuondokana na dhana ya kwamba hakuna ajira na ndio maana wanajikita katika vitendo vya uhalifu. Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media.
Fursa zipo. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fursa kwa wamachinga. Wamachinga wanakopa, wamachinga wanakopesheka, lakini Mheshimiwa Rais ametupa wizara maalum ambayo inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum. Hawa watu wametuletea fursa. Kwa hiyo tuwaombe jamii na vijana wetu hawa ambao wanafanya uhalifu wasisingizie uhalifu kwa maana hawana ajira. Sisi wamachinga kwa mfano kama mkoa wa Dar es Salaam na maeneo kwenye miji yote ya nchi nzima, Mwanza, Mbeya, Arusha, tuna ofisi zetu wamachinga ambazo tunasajili wamachinga, lakini tunawapa fursa waje tuwape elimu. Kwa mfano wakati tumepata uhuru wa kufanya biashara 2017, sisi Kariakoo ambalo ndo area ya kufanyia biashara kwenye taifa letu tuliita vibaka na wezi mbalimbali kuwapa elimu. Na leo Kariakoo ni mfano, unaweza ukapita ukafanya shughuli zako, hakuna wizi, umepungua, hatuwezi kuumaliza wote. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzetu hawa ambao wanafanya uhalifu kwa kisingizio cha ajira, umachinga ni ajira. Sisi tunatafuta riziki zetu za kupata 200, 300, riziki halali ambazo pia serikali imetuhalalisha kupata hizo riziki. Kwa hiyo ya kwetu sisi kama viongozi wa kitaifa wa Machinga Tanzania, tunawaomba vijana wetu waje wajisajili kwenye vyama vyetu ili tuwafundishe ujasiriamali.
Mimi nipende kutoa wito kwa jamii pamoja na wanasiasa ambao wanajaribu kupotosha huu mchakato, tulichukulie hili kama ni janga, kwa sababu vijana wetu tumewasomesha tukiwa na malengo kwamba waje kuwa msaada kwa hii jamii. Kwa leo wanapoanza kutengeneza makundi ambayo yanakwenda kuhatarisha amani ya nchi yetu ni jambo baya sana. Kwa hiyo tuache zile siasa chafu kwamba kuna kazi nzuri ambayo serikali kupitia jeshi la polisi na vyombo vyake vya ulinzi na usalama wanazifanya, alafu najiongeza makundi mengine ya watu kuja kuponda huo mchakato na kutoa maneno na ushawishi ambao unakwenda kuathiri maana nzima ya operation inayofanyika.
Tuna wasiwasi sasa kama ni wao panya road wanapita katika majumba huko, lakini tunaona sasa inaweza kufikia hatua wakawa wanaingia masokoni ambapo sisi tunafanya biashara zetu. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali, pia jeshi la polisi na upande wa wilaya Ilala nampongeza sana mkuu wetu wa wilaya Mligija, anapambana kadri ya uwezo wake, tunaona kazi yake. Pia jeshi la polisi tunaona kazi zao. Kwa hiyo sasa sisi kama wafanyabiashara na viongozi tunakemea swala zima la panya road, na hususan hawa wanasiasa. Wanasiasa wamekuwa ni watu ambao wanatuisha nyuma sana. Kazi nzuri inafanya jeshi la polisi, lakini wao wanakuja sasa wazungumza vitu ambavyo sio, na kama ni imeshakuwa ni janga upande wetu,